Na endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Na moja kwa moja hivi sasa naungana na wakili ama mwanasheria Peter Madeleka ambaye amekuwa akisimamia kesi inayomhusu mmoja ya maafisa wa polisi nchini Tanzania ajulikanaye kama Afande Fatma Kigondo, akituhumiwa kutuma genge la watu waliokwenda kulawiti ama vijana waliokwenda kulawiti. Na leo hii tarehe 15 Oktoba ilikuwa kesi hii kuanza kusikilizwa. Peter Madeleka, kama unanipata vizuri hivi sasa, tueleze mambo yalivyokuwa.
Mwandishi Deo Kaji Makomba, na kupata kwa uzuri kabisa moja kwa moja kutoka Capital hapa Dodoma. Kweli kwamba leo shauri linalomkabili Fatma Kigondo katika mahakama ya hakimu mkazi Dodoma lilikuwa limeitwa kwa ajili ya uamuzi mdogo ili kujua kama ataendelea kubaki uraiani kwa kitendo chake cha kudharau mahakama na kushindwa kufika mahakamani, na au atakwenda kukaa magereza kwa usalama wake kama ambavyo imekuwa desturi kwa wanaotuhumiwa kwa makosa haya ya ufiraji pamoja na ubakaji. Sasa kwa hali ya kushangaza leo pia hajaja mahakamani, na hakimu ametoa uamuzi wake kwamba yeye hakimu huyo hana uwezo wa kutoa amri ya kumkamata Fatma Kigondo au kumnyima dhamana kwa sababu dhamana yake ya mshtakiwa. Na kitendo cha Fatma Kigondo,
Na sheria inasemaje mtuhumiwa kutokufika mahakamani?
mshtakiwa ni lazima wa makosa ya jinai ni lazima afike mahakamani, wala sio kwa hiari yake, wala sio kwa kubembelezwa. Sasa nashangaa hii mahakama ya hakimu mkazi Dodoma sijui ina vinasaba gani na huyo mshtakiwa, kwa sababu inaonekana kama wanamuogopa hivi. Hatujawahi kuiona mahakama ikishughulika na watuhumiwa wa namna nyingine wanaoshindwa kuja mahakamani kwa namna hii ambayo inashughulika na Fatma Kigondo. Sasa tunashindwa kuelewa, tuna mahakama mbili, tatu au nne ambazo pengine ziko kwa ajili ya watu wa madaraja tofauti.
Na pengine hakimu anayesimamia kesi hii yeye amekuambia ni nini Oktoba 15 hii kutokufika kwa mshtakiwa Fatma Kigondo?
Kwanza amekubaliana na hoja zilizotolewa na wakili wa mshtakiwa kwamba anaumwa, ingawa hizo hazijawahi kuthibitishwa na daktari yoyote ama tabibu yoyote. Sasa na amekubaliana kwamba kutokuja mahakamani kwa siku moja ama mbili sio kudharau mahakama. Kwa maana hiyo ataendelea kukubaliana na kutokuja kwa Fatma Kigondo mahakamani kwa sababu anaumwa.
Kwa hiyo nini kinachoendelea sasa kwa upande wako kama mwanasheria, hasa kutokana na hali hii inayoendelea hivi sasa ulioizungumza Peter Madeleka?
Tutakaa na mteja wangu wakili Paul Kisabu ambaye ndio aliyepeleka kesi hii mahakamani, na tutashauriana kuweza kupeleka maombi ya marejeo kwa maana ya revision application kwenye Mahakama Kuu ya Tanzania ili waende wakaangalie mwenendo wa kesi hii kwenye mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kama kweli unafuata sheria mwenendo huo. Hatujawahi kuona kesi yoyote ya jinai Tanzania inaendeshwa bila mshtakiwa kuwepo mahakamani. Na ukumbuke mwandishi, kwa mujibu wa ibara ya 13 ibara ndogo ya kwanza ya katiba, watu wote ni sawa mbele ya sheria. Lakini kwa Fatma Kigondo inaonekana ni tofauti. Kwa hiyo tutakwenda kuiomba Mahakama Kuu ya Tanzania kanda ya Dodoma iitishe huo mwenendo, iangalie ione kama kuna uhalali au usahihi wa namna ambavyo hakimu amekuwa akiliendesha shauri hili.
Na ni lini sasa mnafanya ama mnachukua hatua hiyo?
Tutafanya hivyo kesho.
Na tukirejea katika uzoefu wako wa sheria, Peter Madeleka, wakili msomi wewe, kwa kawaida mtu anapokuwa anatuhumiwa na makosa kama haya, kwanza katika kuangalia hali ya usalama wake, nini kinatakiwa kiweze kufanywa?
Sio mara ya kwanza kwa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma kuwaweka washtakiwa gerezani kwa usalama wao, licha ya kwamba makosa ambao walikuwa wanakabiliana nayo ni yanadhamana. Kesi ya Nyundo na wenzake ambaye alikuwa anakabiliwa na mashtaka ya ufiraji na ubakaji, wote tunaifahamu na nyie waandishi mnaifahamu. Mahakama ya hakimu mkazi Dodoma iliwanyima dhamana wale mpaka kesi yao iliposikilizwa na kutolea uamuzi. Kwa hiyo na sisi tulikuwa tunapita kwenye njia hiyo hiyo kwa kufuata uzoefu ule ule kwamba Fatma Kigondo naye kwa usalama wake, kwa sababu mashtaka ni yale yale ya ufiraji na ubakaji.
Unadhani kwa nini hatua hizi hazijachukuliwa kwa mshtakiwa huyu Afande Fatma Kigondo?
Labda mahakama ya Tanzania ndio inaweza ikasema, kwa sababu mimi sio msemaji wake. Mahakama ya Tanzania ukimuuliza swali hilo jaji mkuu na jaji kiongozi wanaweza wakawa na majibu sahihi ya kuweza kueleza kwa nini mahakama hii inabagua watu, inawatendea watu tofauti tofauti wakati tuhuma zinakuwa ni zile zile.
Hali hii haiwezi kukukatisheni tamaa nyie kama wanaharakati wa haki za binadamu na wanasheria mnaotetea haki mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Sisi wanaharakati na wanasheria tumefanikiwa kuthibitisha ubovu wa mfumo wa haki jinai nchini, na kwa maana hiyo ripoti ya Tume ya Haki Jinai, Tume ya Rais ya Haki Jinai ambayo inasimamiwa na Mheshimiwa Jaji Mkuu mstaafu Mohamed Othman Chande, kwenye taarifa ya tume hiyo walisema kwamba mfumo wa haki jinai nchini ni mbovu na unapaswa kufanyiwa marekebisho makubwa. Kwa hiyo tumethibitisha kwa vitendo vinavyofanywa na mahakama kwamba kumbe ile ripoti ya Tume ya Haki Jinai ya Rais ilikuwa iko sahihi, kwa sababu mahakama inashikwa na kigugumizi kwenye kesi ya Fatma Kigondo bila sababu zozote za msingi.